Hawa mnaona mbele yenu ni kaka na dada pamoja na mama yetu. Sisi tunaitwa Power of God Smart Praise. Ni kikundi cha uimbaji ambacho kiko ndani ya huduma inayoitwa Power of God Family Ministry, ambayo ilishawahi kuja hapa na baba yetu wa kiroho Nabii Sanga, mnamfahamu? Kwa hiyo Yesu ametutuma leo kuja kuwaona. Mpigie Bwana Yesu makofi. Makofi mengi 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 mengi. Mnamjua Nabii Sanga baba yetu? Mnamkumbuka mkimwona? Ndio. Mnampenda? Ndio. Kweli? Ndio. Mnamuombea? Ndio. Basi ametutuma leo kuja kuwaona. Mshangilieni Bwana Yesu. Bwana Yesu ametutuma kuwatangazia upendo. Semeni upendo. Upendo. Kwa sababu upendo ambao uko ndani ya baba yetu wa kiroho ni ule upendo wa Mungu, upendo wa Yesu Kristo. Sawa eh?
Ndio.
Na upendo ambao tunauzungumza ni upendo wenye matendo yanayoonekana. Sema matendo yanayoonekana.
Matendo yanayoonekana.
Kama alivyokuja mwanzo, si mliona matendo yanayoonekana?
Ndio.
Ndio hivyo hivyo pia na leo ametutuma kuonyesha matendo yanayoonekana. Ametutuma kuletea chakula. Sema chakula.
Chakula.
Sawa eh? Mshangilieni Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu makofi mengi mengi. Makofi, mko tayari kupokea? Ndio. Ndio. Shangwe, shangwe, shangwe.
Mungu aliyewaumba wanadamu ndiye mwanzilishi wa utoaji. Alimtoa mwanae mpendwa Yesu Kristo ili afe, ili kila amwaminie apate kuwa na uzima. Si kwamba hakumuhitaji, bali alimuhitaji, lakini alimtoa. Usitoe kitu ambacho haukihitaji. Toa kile ambacho unakihitaji, lakini unakitoa. Toa unachokipenda, lakini unakitoa. Hata Ibrahim alimtoa mwanaye mpendwa Isaka. Alimpenda, lakini alimtolea Mungu. Kwa maana kutoa ni wito, kutoa ni upendo. Kutoa ni wito, kutoa ni upendo. Love one another.
Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Hii ndo zawadi ambaye Bwana Yesu ambaye yuko ndani ya baba yetu wa kiroho Nabii Sanga ametutuma kuwaletea, ambacho ni chakula. Kuna unga, kuna maharage, kuna sukari, kuna chumvi, kuna sabuni na mafuta ya kupikia. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Mmefurahi hamjafurahi? Mbona hamshangilii? Mnaipokea hamuipokei?
Karibuni sana kwenye familia hii. Natanguliza neno la kumshukuru Mungu ambaye yeye ndiye amewawezesha pamoja na fikra zenu. Hiki mlichokifanya ni kikubwa sana, lakini ndio maana nasema shukurani nyingi kwanza tumtangulizie yeye ambaye amekuwa ni muumba. Si jambo la kawaida wala si jambo la kubeza. Kwa hili jambo mlilolifanya ni tukio kubwa ambalo ama kwa hakika linatia faraja kubwa sana. Hata nikisifu haitatosheleza, bali kikubwa ni kuwaombea kwa Mungu kwamba alivyotukutanisha miaka iliyopita au mamiezi yaliyopita, akatujalia kwa baraka zake, pia akatukutanisha tukiwa hai na kwa furaha. Ninalolifanya sasa hivi ni kuwaomba tu na kuwaomba, tunamwomba Mungu atujalie tuwe ni wenye kukutana tena kiukamilifu na kwa furaha na bashasha kubwa kama hii. Mungu atupe uhai na uzima.
Amen.
Lakini pia niseme pale nilipotoa, Mwenyezi Mungu awazidishie maradufu. Kama mna kazi awapandishe vyeo, hata kama mishahara itakuwa ni migumu, basi nyinyi kwenu iwe mepesi. Bila shaka unapoona mtoto anatabasamu mpaka umfanye tabasamu ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Karibuni Hakuna historia zaidi kwa sababu tayari hii ni familia mnaijua, na ndio maana mmerudi. Mungu awabariki sana, karibuni sana. Asanteni. Mimi namaliza kwa kutaja jina langu kwa kulikaririsha. Mimi naitwa Zaidia Nuru. Nashukuru kuendelea kuungana na familia hii. Mungu atuweke pamoja. Asanteni kwa kila mlilolitoa. Mungu awabariki sana.
Watoto wazuri, sisi tuna furaha sana kufika mahali hapa na kufahamiana na nyie kwamba sisi ni wamoja katika Yesu Kristo, familia moja. Tutaendelea kuja zaidi ambavyo tutapewa kibali na Mungu, sawa? Kwa hiyo tunaombea mbaki na amani. Neno moja tunawaachia, muushike upendo. Wewe na mwenzio mnavyoishi kwa pamoja, muwe na upendo kama sisi ambavyo Mungu ametupenda akatukusanya na amewakusanya nyie pia na ametukutanisha na sisi. Kwa hiyo muwe pamoja katika nini? Upendo. Mpigeni Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo hatuna neno la zaidi ya kusema tunashukuru Mungu kwa kutuwezesha kufika mahali hapa, na Mungu awajalie mbaki salama, awajalie amani yake wafunike na iwatawale. Bye.
Kutoa ni upendo. Kutoa ni wito. Kutoa ni upendo. Love one another.